Nasaha 24 TV.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مسألة النية، النية للصلاة، وأصلا هي تابعة للإمام، فالإمام أنت عندما تنوي الصلاة مع الإمام، والإمام نيته في النافلة، نتكلم عن النافلة، يجوز العلماء فيها مسألة قلب النية، فلو أن النافلة إلى النافلة يجوز قلب النية، والفرض إلى النافلة يجوز قلب النية، وليس العكس من النافلة إلى الفرض. فمثلا في مسألة الفرض لو دخل مسلما المسجد وأراد وثم نوى الظهر وصلى، ثم أتت جماعة وصلت الظهر على حدة، فقلبها نفلا لكي يصلي الظهر مع الجماعة التي أتت، فهذه يجوز والعلماء تكلموا فيها. أيضا مسألة النافلة، النافلة تجوز. إنسان مثلا دخل المسجد كان يريد أن ينوي تحية مسجد فنواها سنة راتبة، أو كان يريد أن يصلي ركعتين فصلاها مثلا أربع أو حسب ما تيسر، فهذا وضحت إن شاء الله المسألة يا شيخ إبراهيم في مسألة النية.
لم يوضح بعد، ليس واضح.
ها؟ النية مسألتها في صلاة النافلة أمرها سهل، أيوة، فهم خلفك وأنت أصلا الذي تنوي، فأنت تستطيع أنك لو كانت أصلا ركعة رباعية أو ثلاثية ونويتها ثنائية فلا إشكال، أو في أكثر، والمأموم يأتم بإمامه.
نعم.
هذه جواب المسألة، وإن شاء الله وضحت. إذا كان في استفسار يعني إن شاء الله نجيب.
Bismillahirrahmanirrahim. Suala la nia jibu lake amelijibu Sheikh Zaidan kwa yule mtu aliyouliza kwamba imamu yeye anaswalisha witri na witri ni rakaa tatu ama rakaa tano, na imezoeleka mara nyingine tunaswali mbili tunatoa salamu, tunaswali mbili tena tunatoa salamu, unakuja kumalizia moja zinakuwa tano, hiyo inajuzu. Ama unaswali witri rakaa tatu, lakini katika tatu hizo imezoeleka unaswali rakaa mbili unatoa salamu, alafu unakuja kusimama moja unatoa salamu. Sasa anasema nia katika masala ya sunna, nia katika masala ya sunna inajuzu kuwekwa nia hiyo moyoni, bimaana kwamba imamu atakapotia nia ya kuswali sala ya witri rakaa tatu, maamuma ni juu yake yeye kumfuata imamu, hana hiari ya kuitafuta nia yake kwa sababu imamu ndiyo anayeongoza swala. Kwa hiyo haihitajiki tena yeye aitafute nia ya rakaa mbili, na wakati imamu ameshanuia kuswali rakaa tatu moja kwa moja. Kwa hiyo wewe unalazimika umfuate imamu moja kwa moja. Na masala mengine ya nia akafafanua, inawezekana umeingia wewe msikitini ukanuia kuswali sunna, na inajulikana nia ni moyoni. Una wakati unaswali sunna, akaingia mtu akawa anataka umuongoze kwenye faradhi, yule aliyoingia nyuma yako anataka swali ya dhuhuri mathalan, na wewe ulikuwa unaswali sunna, inajuzu wewe ulikuwa unaswali kuibadilisha nia yako ndani kwa ndani kwa ajili ya kumswalisha yule wa dhuhuri anayekuja. Kwa hiyo utakapoishia kwenye rakaa zako mbili, yule utakuwa umemfikisha na yeye atamalizia rakaa zake mbili kwa kukamilisha dhuhuri yake, na huu ni mfano ambao ameutoa. Kwa hiyo inawezekana mtu alikuwa amechelewa jamaa, akamkuta mtu anaswali nyuma pale, akasema huyu mwenzangu yawezekana anaswali ya dhuhuri kama mimi, kumbe anaswali sunna baadia.
Akaunga naye, basi naruhusiwa kumswalisha, pamoja na kuwa wewe ulikuwa unaswali sunna na yule wa nyuma anaswali faradhi. Una uwezo wa kuchenji nia ndani kwa ndani, na hiyo inawezekana. Lakini akhira ni kwamba wewe kama imaamuma na mbele yako yupo imamu na swala unayoswali ni faradhi, imamu akishatoa takbiratul ihrami Allahu akbar, wewe unalazimika nawe ulete takbiratul ihrami ya kusema Allahu akbar. Huna nafasi ya kuchelewa kuitafuta nia, kwa sababu nia tayari unayo moyoni mwako toka ulipotoka, na hapa ni kukamilisha ile dhamira yako ya kile kilichokuleta hapa msikitini ambayo ni swala. Kwa hiyo sasa, wale ambao wanasimama nyuma ya imamu, ameshatoa takbira, lakini yeye bado anaitafuta nia, anailazimisha nia. Nia hailazimishwi mdomoni, kilichoko kwenye makusudio ya moyo wako ndiyo nia yako, na kuitamka sio muhimu. Wallahu a'lam. Allah.